Wazazi wako mbioni kuwatayarisha wana wao kurudi shuleni kwa muhula wa kwanza mwaka huu 2021. Hisia mseto zimeibuka hasa kwa wazazi kufuatia agizo la Waziri wa Elimu George Magoha kwa ufunguzi wa shule baada ya likizo fupi juma moja, huku nchi bado inakabiliwa na msambao wa ugonjwa wa korona. Aidha, wazazi wamelazimika kuwakwepa maduka ya jumla na yale ya kuuza vitabu, badala yake kukimbilia sehemu ya kuuza vitabu vilivyotumika. Na sababu zao ni zipi?
I've come here to look for some books for my kids. My kids in class 8, they are two. They're schooling at the St. Claret. And I have found out here that the prices are very high here. But because now we are not able to afford the new books, then we are forced to come here to buy these second-hand books that already been used. But also their prices may not be so good also, because quite a number of the books, especially for the class 8s, are ranging 500 shillings, 600 shillings. I had a list of about 12 books, but I was able to get only 5 because of the economic situations we were going through. So we plead with the government that it may come in and help we as parents, so that these prices of even the second-hand books can be subsidized to be able to buy books for our kids.
Kwa majina naitwa Farha Omar kutoka Likoni. Nimekuja kutembelea maduka vitabu leo. Tumepewa wiki moja lakini ni ngumu kuja kutafuta vitabu. Tunajikakamua kuja kuangalia. Tumetembelea mabookshop, hatuwezi katika maisha yetu ya sasa. Tumekuja kuangalia second hand. Tumejionea pia hali kidogo ni ngumu, lakini si kama madukani. Tunajitahidi sana ili kila mtoto afike na kitabu shuleni.
Licha ya ripoti iliyotolewa na Waziri Magoha tarehe 15 Julai mwaka huu kwa kupunguzwa ada za shule za upili nchini kutokana na muda mchache wa wanafunzi watakapokuwa shuleni, bado wazazi wanaona ni mzigo kwa bei ya juu ya bidhaa za shule.
Majina yanajulikana kama Vincent Moriasi, muuzaji wa vitabu hapa eneo la Posta. Sasa tumekuwa na challenge sana wakati huu wa muda huu wenye shule zimefunguliwa, sababu serikali ilipeana muda wa wiki moja peke yake. Kwetu imekuwa ni challenge sababu wazazi walikuja wote kwa pamoja na vitabu vyenye tulikuwa tumejipanga navyo vimekuwa chache. Sasa tunapata ni challenge kwa wateja wetu pia wenyewe hawapati vitabu vya kutosha. Wengi wanakuja na wanaenda. Sasa inabidi watapata tu kidogo na wanarudi kwa muda. Sasa ni watoto na wazazi wote tunawatesa. Kwa bei ya saa hizi itabidi, kwa bei inabidi itapanda sababu vitabu hakuna. Demand iko juu na vitabu vyenyewe hakuna. Sasa wale wenye wanatuletea kutuuzia wanapata nao wanatuuzia bei ya juu. Kukibadilishiwa inabidi mzazi mwenye anatuletea vitabu za kubadilisha anatuletea na bei ya juu. Kwa hivyo pia sisi inabidi bei yetu tuongeze. Kwa muda ndio inabidi sasa upande wote tunapata kuna uzito kwa mzazi na pia sisi kama wauzaji wa vitabu.
The period has been very short. There's a lot of congestion here. Every parent is scrambling to get books for their kids. I was not able to come yesterday because of some economic issues, but when I came this morning, I found a large crowd here. Everybody is scrambling. So the government should have given us enough time so that we could recollect ourselves, get some money and do the. But because the tight schedule, well, we are forced to do what we can do.
Kwa serikali ningeiomba kama kungekuwa na way wa wapatia watoto wakienda shule wasiweze kufukuzwa kutoka shule, wakubaliwe kwenda shule na zile vitabu zenye wako nazo kidogo zenye watapata, na walimu wakubali wasome wakiendelea kununuliwa kidogo kidogo, sababu niko kwa uhakika si wanazazi wanafunzi wote wataenda shule na vitabu vyote. Sasa zile kidogo zenye wataenda nazo, naomba walimu wawakubali wasome wakiendelea kununuliwa kidogo kidogo.
Wito watolewa kwa serikali kupunguza bei ya bidhaa za shule kwani uchumi umekandamiza wananchi. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Akida Kasim, Mombasa.